Na mzee wa Kibuyu na Nyumba Yanga, ninyi kutoka mlikotoka mpaka visiwani Zanzibar, pengine nini kinawapa imani zaidi mmejichora chora hivi?
Yeah.
Hii michoro inapoteaga baada ya dakika 90.
No, haiwezekani. Yanga inajulikana. Yanga sasa hivi ni timu kubwa, hakuna asiyejua. Maana hata CAF wenyewe wamesha post, wamesema hili ndo kundi dume. Kama wao wamesema kundi dume, wao wenyewe wanaweza akasema kibonde nani, yoyote anaweza akapita pale. Yanga wao wajichague kati ya Al Ahly na wao wa leo, nani anaweza akaondoka na sisi.
Nyumba Yanga, kundi dume,
Ya kundi dume na
Mapema tu.
mapema kutoka kwa sababu nakwambia nitaona nitatoboa nafu na mapema. Siku yote timu bora lazima kuna bora wenzio. Kwa hiyo umeangalia timu bora Afrika ni Yanga, katika timu bora za Afrika na Yanga yupo. Ndio maana Yanga kaeka na timu bora wenziwe. Timu vibonde kwa na vibonde wenziwe. Kundi gumu, ila la mchezo huu ni mchezo mmoja ambao inabidi advantage kubwa kutoboa. Mchezo unani mashindano haya kila mmoja anashinda nyumbani. Kwa hiyo mimi nimejipanga nyumbani leo nishinde goli zangu mbili nikitoka na
Mkapa, lakini umeondoka.
ya lakini yote ndani ya Tanzania.
Kule wachawi wengi
Kwa Mkapa ni bara, huku ni visiwani. Lakini tuko ndani ya Tanzania kote sisi ni nyumbani.
kote nyumbani
Sasa labda ungepo kigeni labda ungetoa hapa nipeke Kenya. Lakini niko ndani ya bado ni dimba ya Tanzania na hapa ni nyumbani vile vile, na mimi leo natoka na ushindi wa goli 3 goli 2.
Nini kinawapa imani hii ya kushinda mchezo huu ikiwa kwenye makaratasi Waarabu wanaonekana ni bora kuliko ninyi?
Timu yetu sisi bora zaidi kuliko hata Waarabu.
kuliko wao
Cha kwanza timu yetu bora, na cha pili sisi tuko nyumbani. Tuna advantage zetu hizi mbili. Cha kwanza timu yetu bora, cha pili sisi tuko nyumbani. Ndio maana nakwambia tumejichola na tuna uhakika na tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania hii hapa, na matokeo na tunatoboa ili kundi sisi watu tunaongoza kundi hili.
kwa matokeo.
Kundi la
Tunaongoza kwa
Wao
Ahly,
kishindo.
wajichague wa pili nani?
JS Kabylie, FAR Rabat na ninyi
Si hatuwajui.
Sisi watu wajui. Wao wenyewe watajichagua wa pili atakuwa nani? Sisi ndio wa kwanza. Nakwambia tutatafuta siku nyumba Yanga hapa.
mpo kwenye top 2 na sio wa pili.
Nakwambiaje sisi sio wa pili, sisi wa kwanza. Wao wenyewe watajiangalia wao. Au walobaki wote Waarabu wa kuwa pili awe nani?
Ukiwa na uzi mpya unaozungumza haya.
Hayo mambo mengine sasa.
Sisi nataka kuambia
Yaani uliongea kote. Nitakaanza nataka kusahau kuhusu uzi mpya. Hii shughuli nyingine bwana, jana bwana mimi nilikuwa daiwa mahali kidogo. Kwa daiwa mahali kidogo nikasema maliza kwa mke wangu. Juzi jana nimeenda na uuzi baada ya kununua kutoka na hali ya kiuchumi nimenunua jana. Nikaenda huko nikakaa sebeni namna inatikisha mguu. Baba mkwe alivyoona pamoja na mwanawe. Kwanza mke wangu alivyoona tu akaniambia mume wangu, nilikuwa nakudai hela kiasi kadhaa, siwezi kutaja mbele ya hadhara. Ila kuanzia leo mume wangu kileta jezi ya Yanga tu hii. Mimi mali yako mke wangu nimesamee mume wangu. Wallahi nakwambia. Nikimletea jezi ya Yanga tu hii. Jezi ya Yanga nikimpekea mke wangu, ananiambia mali yake kanisamee ambayo anidai. Kutoka na uzi na heshima yake, uzi una maradadi, uzi unaleta asili yetu ya Tanzania. Ukijani upo na njano. Bendera yetu na kijani na njano ipo. Bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo uzi ni mzuri, kokote unaweza kutembea na kujivunia naye.
au rangi gani anaikosa hapa?
Au kuna rangi gani ambayo unaikosa hapa kwenye bendera yetu?
Kuna nyekundu hapa.
Hakuna nyekundu hapa. Kwa hiyo ni uzi kokote ukisema ukiingia nao, uzi unakupendeza, una nafasi, unatembea kifua mbele ukiwa na uzi wa Yanga kama huu.
Kuna nyekundu hapa.
Mimi kama mimi nyumba Yanga napata uzi wa Yanga kuufagilia zaidi kutokana jana nimesamehewa mahari na mke wangu kwa ajili ya uzi.
Ingie kwenye mechi.
Kaniambia nikinunua uzi nikimpelekea nyumbani kasamee. Ila yote kwa yote, yote kwa yote. Waliokuwa nyumbani, waliokuwa wapi, waje wapi mpaka ni kwa Mkapa. Amani
Salamu. Mimi namwacha na kauli mbiu salama. Watashindana lakini hawatashinda.
Tukutane baada ya dakika 90.
Yeah.
inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.